Tunaanza kwa kusema everybody say yeah. Mtanange wapo kesho majira saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Mkapa kati ya Simba dhidi ya AS Vita Club kutoka kule nchini DRC Congo. Tayari wa jamaa wamekwisha kuwasili katika jiji letu la Dar es Salaam kuweza kutafuta tiketi ya kufuzu katika hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika ambayo kesho itakuwa ni kilele chake katika hatua ya makundi. Sasa inaelekea katika hatua ya robo fainali. Simba atakuwa na kibarua pekee kabisa cha kuweza kutafuta pointi tatu muhimu katika ule uwanja wa Mkapa pale hapa jijini Dar es Salaam kwa kuweza kuhakikisha kwamba bado anaendelea katika hatua nyingine ya robo fainali, na Simba anapewa nafasi kubwa zaidi katika mtanange huo wa hapo kesho kutokana anacheza cha kwanza nyumbani akiwa na pointi zake 6 mkononi, huku AS Vita Club akiwa na pointi zake 7 na JS Saoura akiwa na pointi zake 7, Al Ahly akiwa na pointi zake 8 katika kundi msimamo wa kundi D. Na mchezo wa kesho basi utakuwa unachezwa majira saa 1 kamili, na michezo yote ya kundi hilo na ligi ya mabingwa barani Afrika itachezwa katika michezo ya makundi yote itachezwa katika muda mmoja ili kuweza kuepuka matokeo ya kupangwa. Kesho Al Ahly atakuwepo kule nchini Misri Cairo, akiwa anawakaribisha JS Saoura kutoka katika taifa lile la Algeria, wakiwa wanasafiri kuelekea kule nchini Misri kwa kuweza kutafuta pointi tatu au namna yoyote kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali. Simba naye katika uwanja wa Mkapa atalazimika kutafuta ushindi ili kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali dhidi ya AS Vita Club. Lakini katika mchezo huo Jonas Mkude ataweza kukosa kutokana na kutumikia kadi zake za njano mbili. Sasa kesho ni kesho. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba anasema yeye anaamini kikosi chake ni bora kabisa na kinaweza kuleta matokeo tofauti katika mtanange utakaopigwa hapo kesho. Everybody say yeah! Tunasalia katika ligi kuu Tanzania bara tukiwa tumebakia hapa hapa nyumbani. Tunaenda kutazama mitanange ya muhimu ambayo inaweza kuchezwa hapo kesho, mitanange ya mvuto zaidi ambayo itaweza kupigwa katika viwanja tofauti tofauti katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kikubwa zaidi kusalia katika ligi kuu Tanzania bara kupata pointi 3 na sare hata zidi zaidi ya kufana namna yoyote kuweza kubaki katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezo ambao utakaopigwa siku ya kesho utakuwa ni kati ya Ndanda dhidi ya KMC. KMC wanatoka jiji la Dar es Salaam wakielekea katika dimba la Nangwanda Sijaona kule kuweza kushuka kucheza dhidi ya Ndanda. Kikubwa pointi 3 ili aendelee kusalia katika ile top 4 ya ligi kuu Tanzania bara. Hii ni klabu ya KMC. Mchezo mwingine utakuwa kati ya Lipuli, watoto wa Seleman Matola atakuwa hayupo kwenye benchi kutokana na kutumikia adhabu ambayo aliweza kuipata kutoka katika kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF, ambayo timu yake itakutana na Yanga, ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara kwa hivi sasa, ndio wanashikilia usukani wa Parejini ambao sasa wamesafiri wameelekea Samora katika uwanja wa Samora kwenda kupeleka majeshi yake na kuweza kutafuta umuhimu wa pointi 3. Lakini pia Mwinyi Zahera hatakuwepo katika kikosi hiko kutokana na kwenda kupanga majeshi yake huko katika taifa lake la Kongo. Mchezo mwingine utakuwa kati ya Coastal Union dhidi ya Alliance Mkwakwani. Kunani huko? Haya sasa, Alliance atakuwa na kibarua pekee kabisa katika ule uwanja wa Coastal Union, katika uwanja wa Mkwakwani dhidi ya Coastal Union. Kikubwa atafute pointi 3. Je, Kiba tutamuona? Iyo. Tunasafiri tunaelekea barani Ulaya, huko nako kumenoga. Weekend hii na wiki hii basi mambo yanakuwa safi kabisa na mambo yanakuwa ya moto. Kwa wale ambao wanatumia Mbet pekee, hakika Mbet ni ulimwengu wa mabingwa. Europa Champions League safari hii kuna dalili kubwa sana ambazo zinazongewa kila kona ya jiji la Dar es Salaam, hata ulimwenguni kwa ujumla, kwamba kuna uwezekano UEFA the Champions League ikaenda Uingereza, au kama itashindikana kwenda Uingereza, sijui mimi na wewe bado hatujajua. Lakini pia Europa League pia inaweza ikajikuta, unaweza kushangaa ile kombe la Europa na limeelekea nchini Uingereza. Arsenal the Gunner jana amefanya kweli dhidi ya Stade Rennes baada ya kuipiga goli 3. Goli lake lile la mwisho Aubameyang aliamua kuchukua pasi na kulivaa na kuonyesha kwamba safari bado inaendelea. Chelsea nayo iliweza kufanya maajabu katika uwanja kule akiwa amealikwa na Dynamo Kiev ya kumpiga goli 5 mkono Hamsa.
Kuweza kuchukua hizo goli 5. Sasa basi, ili kuendelea kubaki katika ule ulimwengu wa mabilionea na ulimwengu wa matajiri wa kila siku kwa shilingi 1000, kuna mitanange ya FA inaendelea nchini Uingereza. Na mtanange wa kwanza ambao nitakusomea ni mtanange kati ya Watford dhidi ya Crystal Palace. Eka buku yako usome mechi ipi ambayo inaweza kuwa ni soft kwako na safi kwako. Swansea City atamwalika Manchester City, vijana wa Pep Guardiola. Lakini alikadhalika Wolves atakuwa nyumbani akikaribisha Manchester United, atakuwa anamwambia Ole Gunnar come home. Haya sasa, mashabiki wa Manchester United kibarua iko. Lakini Machi 17 kutakuwa na mtanange kati ya Millwall dhidi ya Brighton Wanderers katika ledimba la The Don. Haya sasa, ili kwa kuweza kuwa moja kati ya wale mabilionea, unachotakiwa kwa shilingi 1000 tu unayotoa hapo mfukoni, mfuko uweze kujaa, mambo yaendelee kuwa safi katika weekend hii. Unachotakiwa ni kitu rahisi kabisa, kupitia app ya MBet na kupitia tovuti ya MBet. Kila siku matajiri wanapatikana na kila siku watu ambao wanabadilisha maisha yako kupitia shilingi 25,000, kwa kupitia kiasi cha shilingi 1000 hiyo hiyo inaweza kubadilisha maisha yako kupitia MBet pekee kwa kubonyeza nyota 149 nyota 19 alama ya reli. Hakika MBet ni ulimwengu wa mabingwa. Mimi naitwa Aaron Felix.